Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni matangazo ya Morning Trumpet moja kwa moja kutoka TOT Tabata, Dar es Salaam, na ni muda wa kuweka hoja mezani. Na leo tunazungumzia wajibu wa jamii katika kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora. Leo bana tuko na Richard S. Mabala ambaye yeye ni mwalimu na mwandishi wa vitabu, lakini pia mtafiti wa maendeleo ya jamii. Tuko pia na Ellen Otaru, mdau wa elimu akitokea Haki Elimu. Richard Mabala, karibu sana.
Nashukuru sana.
Ellen, karibu sana.
Karibuni sana.
Karibuni nyote.
Asante sana.
Na kwa mara ya kwanza mimi nakutana na Richard Mabala na Ellen, lakini kubwa zaidi nakumbuka vitabu vya Richard Mabala vya Mabala the Farmer, How the Bus Driver.
Na How the Bus Driver.
Hivyo kwa sisi vijana ambao tumesoma miaka hivi karibuni havikwepeki. Karibuni sana. Tuweze kuangalia namna bora ambayo jamii sasa inatimiza wajibu wake katika kuhakikisha tunakuwa na elimu bora Tanzania. Tukianza na kwako Richard Mabala, unadhani kitu gani ambacho jamii inapaswa kufanya katika kuhakikisha kwamba inashiriki kikamilifu kwenye kuwafanya wanafunzi wawe na elimu bora, kwa sababu mwingine akishampeleka mwanafunzi shuleni basi jukumu lake linaishia pale, hasa wale ambao wanakwenda kwenye shule za kulala ama hata hizi shule za kwenda na kurudi. Mwanafunzi akishaanza shule basi hata ile kufuatilia hafuatilii. Ni kitu gani ambacho jamii inapaswa kufanya?
Mimi nadhani inabidi tuanze nyuma kidogo. Ni nafasi gani wapewe wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika elimu? Kwa sababu nilivyoambiwa chanzo cha sisi kuitwa hapa ni kijiji cha Nanda kule wilaya ya Mbogwe, ambao waliamua kuweka mkataba kati ya shule na wazazi kuhakikisha kwamba watoto wao wanamaliza shule. Hili wazo lilitoka kwa wananchi. Shirika langu Tamasha, sisi tulifanya uraghbishi pale kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya, ambayo uraghbishi lengo lake ni kuchokoza wananchi, sio kwenda kwamba oh, nini mna jukumu ya kusomesha watoto wenu hata siku moja. Tunaenda pale, kuna matatizo gani, afya, elimu, nini, elimu, kuna tatizo moja, wengi hawamalizi shule. Vijana walisema mara nyingine tunashinikizwa tusifanye vizuri kwenye mtihani ili tusiende sekondari. Wao ndio wakataja hili tatizo. Sisi wala hatukujua. Halafu katika kujadili wafanye nini, wakaja na hili wazo la mkataba kati ya wazazi na shule ambayo inasainiwa kabisa na wazazi na shule ili kuhakikisha kwamba watoto wao, kwa wakaweka msukumo mpya katika kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata shule. Kwa hiyo mimi naamini wananchi kuna vitu viwili. Kwanza wanapenda kuona kwamba shule ni nzuri. Hakuna sababu ya kupeleka mtoto wako kwenye shule ambayo walimu ama hawafanyi kazi, au kuna shule nyingine ambayo watoto wanatongozwa pale pale shuleni. Kwa nini peleke mtoto wangu aharibike huko? Kwa hiyo shule iwe nzuri. Na wananchi wanataka shule ziwe nzuri. Na vile vile wakipewa nafasi, shule ngapi zimejengwa na wazazi?
Lakini Mzee Mabala, uone kwamba kusema kwamba tusipelekee mtoto kwenye shule ambayo kuna vitu kama hivyo vishawishi na nini, kwa sababu hao wanaofanya pia ni sehemu ya jamii ambao wanafanya vitu kama hivyo. Sasa uone kwamba badala ya kuangalia zile changamoto kuzitatua, kila mzazi anakuwa sasa anaangalia shule gani nzuri ampeleke mtoto wake.
Sasa hiyo unachosema hii ni Dar es Salaam. Lakini ukiwa kijiji fulani huna chaguo. Ni shule hiyo hiyo tu. Kwa hiyo uchaguzi ni kumpeleka au kutompeleka basi. Na wanataka iwe nzuri, na kama navyosema, kama wanapewa sauti na nafasi ya kukaa wenyewe na kutafakari wenyewe na kufikiria namna ya kusuluhisha wenyewe, wanafanya. Ni kuwapa nafasi. Mimi sikatai kuna wazazi wengine hawashughuliki, au wazazi wengine wanaamini kwamba sisi tumejenga shule, tumepeleka mtoto shule, mara nyingine tumempangisha chumba ili aende shule, sasa tufanye nini zaidi hapo? Lakini katika kuwashirikisha katika kujadili jinsi ya kuleta elimu bora, na ndio wazazi sasa wanagundua, kweli nadhani inabidi Na sisi tujitahidi zaidi. Haitoshi tu kusema kama tumempeleka shule.
Kwa upande wako Ellen, ni upi wajibu wa jamii labda wa ziada? Goodluck ametueleza wapo labda baadhi ya wazazi ama walezi wanawapeleka watoto wao shule, alafu baada ya hapo wanaona kama majukumu yao yameishia hapo. Ni upi wajibu wa jamii katika kufuatilia watoto wao, mienendo yao shuleni?
Majukumu yao hayaishii, ndio yanaanza. Kwa sababu yalishaanza nyumbani wakiwa katika mazingira yao ambayo wameyazoea nyumbani. Lakini unapompeleka mtoto nje ya nyumbani kwako, nadhani unatakiwa uongeze juhudi na kuhakikisha kwamba unakuwa karibu zaidi na yule mtoto. Kwa hiyo ule umbali ambao mtoto unajitokeza kutokana na kwamba anakuwa katika shule ya bweni labda, ule umbali unatakiwa ubadilishwe na uwe karibu kwa mzazi kujitahidi kuongea na walimu pale ambapo inatokea hiyo fursa, kutafuta hizo fursa za kupata kujua kwa walimu maendeleo ya mtoto, lakini pia kuhakikisha unapata taarifa kutoka kwa mtoto, sio kwa njia za kuiba kama za kuibia kwamba wewe penyeza simu tafuta jinsi, hapana, bali unapopata fursa kumwona mtoto basi hakikisha unaenda na familia, baba na mama au walezi, mnaenda kwa pamoja. Jitahidi kuwa rafiki na mtoto wako, sio kuwa mkali, msikilize. Yaani hapo unapopata kumwona mtoto, fungua masikio yako, kaa umsikilize. Jaribu kuongea naye, kuibua mazungumzo zaidi, kupata kudadisi kuna nini kinatokea shuleni, ili upate kumwelewa yule mtoto. Fahamu walimu wanaomzunguka mtoto, fahamu walimu wanafundishaje, jitahidi ujue mitaala inakwenda vipi, kwa sababu unapompeleka mtoto shule alafu wewe mwenyewe hujui mtoto anaenda kujifunza nini, hata ukienda kumtembelea kuongea naye unakuwa hujui unatafuta nini. Kwa hiyo ni muhimu sana mwalimu na mzazi na mtoto, ile pembe tatu iendelee kuwa muhimu katika maendeleo ya mtoto pia. Kwa hiyo mwalimu anapokuwa darasani na mwanafunzi ambaye ni mwanao, jitahidi kupata taarifa zake kupitia kwa mwanao. Pale unapokuta kuna changamoto, zichukue alafu zifanyie kazi katika maswala husika. Sasa shirikisha. Kwa hiyo naamini kabisa jamii hapo ndio inapotakiwa kuamka. Alafu unapokuwa unapata tatizo la mtoto wako au furaha maendeleo ya mwanao, ukishachukua yasikiliza na kwa wenzako. Unachoambiwa na mwanao ni sawa na wenzako pia wanasema vile vile, au ni ya kwako tu peke yako, ili uweze kuyafanyia kazi katika masuala yanayotakiwa na kwa nafasi inayotakiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka ule ukaribu.
Kuna sehemu nyingine changamoto inakuwa ni mila na desturi kwenye jamii nyingine, kwa mfano masuala ya ukeketaji, ndoa za utotoni inasababisha wanafunzi wasiweze kumaliza masomo na wanakuwa na changamoto kweli kweli. Katika mazingira kama haya, kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika? Ni serikali kupiga moja kwa moja marufuku ama jamii inapaswa kufanya nini katika mazingira kama haya?
Najua mimi binafsi nasema serikali ni sisi. Sisi tuna viongozi wa serikali, lakini serikali ni sisi, sisi tunawachagua viongozi. Kwa hiyo wajibu unaanza kwetu sisi na tusisubiri mtu aje na fimbo kutusimamia. Kwa hiyo vyombo vya ulinzi na usalama vitatakiwa kuweka mkazo na kuhakikisha kwamba sheria inafanya kazi yake. Lakini inaanza na sisi wenyewe. Pale ambapo mzazi unaamua kumwozesha mtoto wako, tuanze kwanza na ndoa za utotoni ambazo zinamkatisha mtoto wa kike masomo. Mzazi unapompeleka mtoto, unamwozesha mtoto, jiulize wewe mwenyewe, unamtafutia matatizo au unajitafutia matatizo mwenyewe au mnajitafutia matatizo ya kwa pamoja? Tena sio ya muda mfupi bali ni ya muda mrefu. Kwa sababu mara nyingi mtoto anaozeshwa kwa ajili ya pesa, ng'ombe, mali, au kusema kwamba nyumbani sina chakula, sina mali, sina maisha ya kukupa, basi nenda mume atakuchukua, atakutunza. Lakini ndoa ambayo ni ya mtoto ambaye hajasoma, hana upeo, anakwenda kuolewa na mtu huenda pia hana upeo, hiyo ndoa haitadumu katika mazingira ya sasa hivi. Huyo mtoto atarudi nyumbani na hatarudi mwenyewe, atarudi na wenzake ambao ni wadogo, yaani atakuja na familia yake, watoto wake aliowazaa. Sasa wewe mzazi umepata ng'ombe 100 ambao umeenda ukawauza ukatengeneza mali yako, lakini utakaporudishiwa binti yako ambaye alitoka kwenye ndoa na wajukuu, ambapo tayari ulikuwa huna uwezo Kutimiza mahitaji ya mmoja, sasa utakuja wawili watatu, utakuwa mgeni wa nani? Lingine lakini pia tunaangalia mazingira, hata wajukuu wako, kama mtoto wako atabaki kwenye ndoa, atakuwa katika mazingira gani? Ndio maana tunaendelea kuhimiza na kufundisha watu, jitahidi kuvumilia, kuvumilia, kuvumilia. Mtu anateseka huko aliko, wewe unamwambia tu vumilia. Matokeo tunajenga jamii inayokuwa na maumivu makali, majeraha makali ndani mwetu na kwenye jamii inayotuzunguka. Hatutaachana na maisha ya ukatili, ya unyanyasaji, ya kuoneana na vitu kama hivyo. Unaona? Hiyo haitaondoka. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie kumsomesha mtoto wa kike, umesomesha jamii. Kwa sababu Mwalimu Nyerere alisema kwenda shule kupata elimu ni kuondoa ujinga. Kwa hiyo ukiondoa ujinga na maana tayari unasaidia lishe bora katika familia. Mtoto wa kike aliyemaliza shule sekondari atakuwa anajua jinsi ya kupanga mlo, atajua masuala ya stadi za maisha, anajua kujithamini na kuthamini jamii anamoishi. Hata ukisema twende kulima kilimo cha kisasa ambapo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu. Huwezi ukategemea kusema unakwenda kulima kilimo cha kisasa hata hujui kusoma mbolea inatumika vipi. Mbegu za mazao mbalimbali hujui zinakwenda wakati gani kupanda, jinsi ya kupalilia na vitu kama hivyo, na kutafuta masoko ya bidhaa yako. Sasa hivi tunakwenda na teknolojia. TEHAMA inatuongoza katika maisha yetu. Lakini huna hata elimu ya kutosha ya kusema uanze kutafuta taarifa kupitia TEHAMA. Unaona? Kwa masuala ya ukeketaji ni swali gumu, tulikuwa naongea na mwenzangu Mwalimu Richard Mabala wakati tunasubiri kuja huku. Ni kitu ambacho jamii inatakiwa iangalie kwa mapana yake. Tunaposema tukataze isiwepo na ni mbaya, lakini tujie tunawaambia wenzetu ina ubaya gani? Madhara ya kukeketwa ni yapi? Lazima tuendelee kuyaweka wazi. Na tunaona kwamba kama jamii yenyewe haijatambua bado tatizo liko wapi, tutaendelea tu kupigana kusema hii hapana, hii hapana. Waeleze kwa nini haitakiwi. Madhara yake ni kwamba mama atakapobeba ujauzito itakuwa nini, nini itatokea baada ya mtoto kuzaliwa, pindi anazaliwa, anapozaliwa mama yule aliyekeketwa anabeba matatizo gani? Watu wapate kutambua. Kwa elimu tambuka hiyo itafanya jamii ianze kufunguka. Natambua kwamba Tanzania tumepunguza sana masuala ya kukeketa, kule Musoma, Mara tumepunguza. Hatujasema tumetokomeza.
Asante sana Ellen. Vipi kwa upande wako Mwalimu Mabala, changamoto hizi za mila na desturi zinarudisha nyuma kiasi gani jitihada ambazo zinafanyika za kuweza kumsaidia mwanafunzi ama mtoto katika shule?
Mimi nachelea sana kupeleka lawama zote upande mmoja. Hizi mila na desturi zilipoanza kutumika kulikuwa na sababu. Na kweli tulikuwa tunaongea na Ellen kabla ya kuingia, nilikuwa natoa mfano wa Senegal ambao wao wamefanikiwa sana kuondoa ukeketaji. Sana, yani vijiji sijui 500 au zaidi wameacha kabisa. Na yule aliongoza huu mpango aliulizwa kwa nini imefanikiwa wakati sehemu nyingi watu wameshindwa. Akasema kwa sababu daima hatukuwaambia kwamba wamekosea. Hatukuenda kuhukumu, hatukuenda kulazimisha, hatukuenda kutumia nguvu, tulienda kuongea nao na kujadiliana nao, kwa sababu kwanza wala haikuwa mpango wa kutokomeza ukeketaji, ulikuwa mpango wa kuelimisha wasichana, na wasichana wakisema hiyo swala la ukeketaji ndio linatusumbua, sema basi twende tukaongea na jamii. Wakaenda kuuliza kwa nini muhimu kwenu, si na nini, si na nini, si na nini. Na matokeo yake wananchi kwa wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe sema kwa kweli wakazuia, wakakuta kwamba binti zao hawaolewi. Kwa hiyo wakaanza mpango wao wenyewe kwenda kwenye vijiji ambavyo wanaoana nao, mpaka vijiji vile vikakataa, na kwenda hivi na kwenda hivi na kwenda hivi. Kwa hiyo inabidi kwenda kusikiliza jamii, kwa nini hiki kitu ni muhimu, kwa sababu ukitumia nguvu tu inaenda chini. Yani wanaenda kufanya porini, wanaenda nchi jirani, wanaenda Lakini katika kuwasikiliza wao wenyewe watakuja na usuluhisho ambayo nilijifunza hiyo wakati kulikuwa na mpango wa mtoto Sara zamani kabla ya enzi zenu. Kulikuwa na katuni ya binti anaitwa Sara. Na mimi niliandika hadithi moja ya binti Simba ambayo ilikuwa kuhusu ukeketaji. Na tulifanya utafiti Tarime, Kondoa, Kibosho, tuina wapi. Na karibu na nikagundua kwamba, na walisema wenyewe kwamba kwa wazee ni swala la itikadi, ni mila. Kwa wazazi ni swala la sijui wenza, kama huyu alivyosema mwenzangu, sijui watanionaje. Kwa kila mtu anaogopa mwenzie. Sasa kumbe kila mtu angependa au wengi ambao ibadilike, lakini naogopa asiwe wa kwanza. Sasa hapa ni nafasi nzuri sana ya kuingia na kujadiliana nao ili kuweza kuleta mabadiliko. Upande wa ndoa za utotoni na shule ninakubali, lakini tuangalie pande zote mbili. Elimu ni kitu cha ajabu sana duniani.
Kwani?
Ni kitu cha pekee ambapo unaangalia tu upande wa kwamba tukitoa huduma hiyo lazima ukubali. Kama katika biashara, kama mimi natengeneza kinywaji au Azam wanatengeneza kinywaji chao, wanaona haiendi. Hawaanzi kuwalaumu watu kwa nini hamnunui. Wanajiuliza wenyewe kwa nini haiuzwi, kuna tatizo ni utangazaji, ni chupa, ni ladha, ni kitu gani? Elimu peke yake kwamba sisi tumewapa elimu, kwa hiyo lazima mchukue. Elimu vipi inavutia vya kutosha? Kwa hiyo pamoja kwamba wazazi wawe hivi, lakini wazazi waone kwamba watoto wao wakienda shule wanafaidika. Sasa kuna shule zingine, na najua serikali inajitahidi sana, wala silaumu serikali, lakini kuna shule nyingi mwaka hadi mwaka ni 0 0 0 0 0. Sasa hata mimi mtoto nikienda pale naona dada zangu kaka zangu wote wametoka na sifuri, na mimi nitatoka na sifuri vile vile. Sasa kwa nini nihangaike?
Maana ni utamaduni.
Na wazazi kwa nini mpeleke mtoto kwa hayo yote ambayo amesema wanapaswa kupata? Wanapata. Kwa hiyo inabidi kuboresha elimu kama njia ya kuvutia wazazi waone kwamba kweli hiyo elimu italeta mabadiliko katika maisha yetu.
Kubwa ambalo ameligusia hapo Mzee Mabala ni kwamba kutengeneza ule ushawishi na pengine kwa upande wako Mzee Mabala umekuwa ukifanya pia tafiti hizi za masuala ya kijamii. Ukiangalia jamii ya Tanzania, unadhani hayo ambayo umesema ya kuwapa elimu na kuwafikia, kuwatengenezea ushawishi yamefanyika kwa kiasi gani, na pengine ni sehemu gani ambapo kuna ombwe ambapo tukiziba hapo pengine mambo yatakuwa vizuri?
Mimi nadhani kwanza, kulingana na haki za watoto tumesisitiza sana kila mtoto aende shule. Sasa tunahitaji kuangalia wakisha kaa katika hili jengo ambalo limepewa jina la shule, elimu ipo ndani ya hiyo shule kiasi gani? Kwa hiyo inabidi kusisitiza sana jinsi ya kuboresha elimu ili iwe na mvuto, ili iwe na mafanikio, ili wazazi na watoto wenyewe waone kwamba katika kwenda kwenye hiyo shule kweli inanijenga misingi ya kuwa na maisha bora na kuweza kujikimu na kila kitu baadaye. Kama wazazi haoni hivyo na watoto haoni hivyo, kuna tatizo. Kwa hiyo na najua serikali inajitahidi, taasisi ya elimu wanajaribu kuleta mipango mipya ambayo inatengeneza zaidi stadi kuliko kukariri tu, kukariri tu, kukariri tu. Na nadhani hii itasaidia, lakini inabidi kuendelea kusisitiza hiyo. Inabidi kuwa na walimu ambao nao wamebadilika, wanaendana na maisha ya leo. Mimi nikitaka kujua kuhusu Mangi Sina au kuhusu kitu chochote,
Naingia mtandaoni.
nasoma vitu kibao, inawezekana kuliko hata mwalimu anavyojua. Kwa hiyo walimu inabidi awe hajui kuchokoza, hajui kusikiliza, hajui kutafuta maarifa zaidi, awe mshirikishi katika darasa ili wanafunzi wote wafaidi. Lakini bado mwalimu naona yeye ndio anapaswa kuongea kila kitu. Kukariri sio stadi tunayohitaji siku hizi. Tunahitaji unyumbufu, kuweza kubadilika, tunahitaji ubunifu, tunahitaji uwezo kuchambua katika kuishi na dunia leo.
Kushirikisha
Ndio maana tunasisitiza sana stadi za maisha ambayo nadhani hata katika serikali wanaanza inafikiriwa jinsi ya kuongeza stadi za maisha, lakini tuanze na stadi za maisha za mwalimu mwenyewe. Akubali haya mabadiliko.
Ellen, kwa upande labda wa kufuatilia watoto shuleni na maendeleo yao ya shule, tunaona kwamba jukumu hili kwa kiasi kikubwa labda limeachwa hasa kwa kina mama. Na kina baba wamekuwa labda wakiwa kama wanakuja hatua nyuma, yani wana step back hivi kwa hatua moja nyuma. Kwa nini unadhani labda wanawake ndio wanakuwa kama wanaachiwa jukumu la kuangalia watoto katika maendeleo yao kielimu?
Nadhani Mabala ameongelea vizuri sana kwa masuala ya jamii, ile kwamba kuna kizazi fulani ambacho kimejikuta kimefundishwa kwamba haya ni majukumu ya mama na haya ni majukumu ya baba. Unaona? Na sisi tumekuja kuyapokea, lakini utakuta kwamba kihistoria baba alikuwa anaenda kuwinda, yani mwanaume alikuwa ni mwindaji, anatafuta chakula analeta nyumbani. Yeye ndo anaenda kuwinda nyama mwitu, analeta nyumbani, mama anapika, analisha familia. Hiyo tumekuta maelfu ya miaka mpaka tumekuja kufikia katika mahala ambapo tulipo sasa. Jamii ilivyokuja kubadilika, tunaona kwamba zaidi ya miaka 200 iliyopita wakati tumekuta dunia inakwenda kwenye industrial revolution, wanawake wamefanya kazi sana sana tu, na walikuwa wanafanya kazi masaa 16. Sisi leo tunafurahia tuna masaa 8 tu ya kufanya kazi, lakini watu tulikotoka miaka juzi tumetoka kusherehekea siku ya mwanamke duniani, tumeona kwamba kihistoria wanawake wa Marekani New York walisimama na kutaka kupata haki zao. Ilikuwa mwaka 1857 tarehe 8 mwezi wa 3. Unakuta watu walikuwa tayari wanasema tunadai haki angalau wapate masaa 10 ya kufanya kazi. Lakini baada ya miaka 50 tunaona kwamba tarehe hizo hizo mwanzo wa karne ya 19 watu walikuwa wanatafuta haki ya mtoto wa kike kunaye kutambuliwa kama mtoto wa kike, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na yeye sawa na wakina mama kiwandani. Lakini wakina baba walikuwa wanapata mishahara mikubwa zaidi kuliko wakina mama. Kwa hiyo usawa wa haki tunaona kwamba ulikuwa unatakiwa kwa upande wa wanawake ni kwamba kupata usawa wa kila jambo. Sasa sisi tumerithi ule mfumo wa kusema kwamba baba ataendelea kutafuta, kwa sababu ulikuta kwamba alipokuja mkoloni, alipokuja mtawala, baba ndo alikuwa anatumika kwenye kutafuta kibarua. Mwanamke alikuwa kijijini analea familia, na yote haya ni kwa sababu familia zilikuwa na watoto wengi. Sasa mtafutaji ni mmoja, ni baba. Mama anakuwa na walea wale wadogo pamoja na wake, kwa sababu hakuwa mke mmoja, walikuwa wake 10, 12, 20. Majukumu yao kulima shamba, kutafuta mazao, kumsaidia yule ambaye anajua mpenyo wa masoko kwenda kufanya hizo kazi. Sasa jamii tulipofika sisi sasa hivi tunatakiwa kutambua kwamba tumeelimishana katika maisha kijamii. Sio lazima kwenda mpaka wote tumemaliza chuo kikuu, tumesoma shule. Lakini mimi na udokta wangu leo sina tofauti na mama ambaye ni mama wa nyumbani ambaye hajaenda chuo, sawa? Wote tuna majukumu sawa kulea familia. Baba uliyemaliza chuo na mama usiyemaliza chuo, wote mna majukumu sawa kulea familia. Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, iwe ya kimila, ya kidesturi, ya kidini, ya kiserikali, ina maana umetoa ahadi kwamba mimi na mwenzangu tunapotengeneza hii familia, tutakapokuwa na watoto tutafanya kazi ya kulea watoto kwa pamoja. Unaona? Kwa hiyo tunapotea kijamii katika kufundwa na kupelekeshwa katika masuala yetu ya kitamaduni kwamba nimekuta baba amefanya na mimi nafanya. Haitakiwi. Kingine ambacho tumeongea hapa kabla tujawasha kamera ni ile kwamba mimi mwanaume nikianza kuingilia masuala ya familia ya watoto, kwani mimi mwanamke, wanaume wenzangu watanionaje? Ile kitu nitaonekana vipi? Ndio mbaya. Unaona? Mtanivalisha sketi sasa. Unaona? Wakati ni jukumu lako.
Au watu ambao wameelishwa nani ile wanaita limbwata.
Wanasema limbwata.
Sasa ile watanionaje wanaume wenzangu, wanaume wenzako wana tofauti gani na wewe? Tena ukifungua we njia wanasubiri waonyeshe mfano ili na wao wakuige.
Waendelee.
Unaona, tunajisahau. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini tuangalie upande mwingine.
Ndio.
Nimeongea neno kuhusu ndoa ya wake wengi, lakini pia tunakuta watoto wengi wanazaliwa katika familia ambapo mama ndio baba na mama. Tusiwatenge. Unajua hapa tunaongea baba na mama pamoja, lakini wako familia ambapo mama amejikuta yuko mzazi peke yake kwa sababu moja au nyingine. Kuna sababu nyingine nyingi tu Tusiziguse, mume kafariki, imetokea ajali, ameugua. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie jamii kwa pamoja. Yule mama ambaye analea peke yake tunamsaidia vipi?
Ndio.
Unaona, ili asikwazike kuonekana huyu yuko peke yake, kwa sababu mwisho wa siku tunakuja kumgusa mtoto. Yaani matokeo yote yanakwenda kwa yule mtoto ambaye atakuwa anajisikia kwamba mimi sina baba, mimi sina mama. Kwa hiyo malezi yanatakiwa yawe kwa pamoja. Kwa hiyo tunahimiza wajibu wa baba na mama kuwepo kwa pamoja. Na nadhani jamii pia inatakiwa kutambua kwamba mchango wa baba kwa malezi ya mtoto, awe wa kiume au wa kike, ni muhimu sana, kwa sababu unaongezea ile jinsia ya pili ambayo inaonyesha upande wa ukakamavu kwa mtoto. Mtoto anapolelewa kwa upendo kwa mama, atakapopata upendo kwa baba, lakini pia anapata ushujaa na ukakamavu wa baba, basi unatengeneza mwanajamii ambaye atakuwa ni kiongozi katika nyanja zote za maisha.
Asante sana. Kwa uchache hapo umegusia kuhusiana na uhusiano wa mtoto akiwa ndani ya familia. Kuna mambo ambayo yanazungumzwa hasa tunavyozungumzia ustawi wa mwanafunzi kwenye elimu, yale ambayo yanagusa moja kwa moja shule yake, kwa mfano kwa kuhakikisha kwamba ana madaftari, anafundishwa, lakini kuna mambo ya kisaikolojia ambayo yapo kwenye jamii, kwa mfano namna ambavyo anaathirika na ugomvi wa wazazi ama watu ambao kwenye familia na vitu kama hivyo. Hivi vinagusiwa kwa kiasi gani na pengine vimeleta athari kiasi gani kwenye elimu yetu?
Tanzania sisi hatuna kabisa utamaduni wa kumsikiliza mtu na kumpa mawazo ya kisaikolojia ya kumsaidia mtu kutafakari na kuondokana na maumivu. Kwa kweli katika elimu yetu hatujagusa hicho kitu. Na hiyo ni changamoto kubwa ambayo sasa hivi nadhani watu wengi wanaitambua na wanakwenda kuisogeza mbele zaidi. Tunaikuta katika jamii yetu sana sana na msaada huo unaopata kwenye nyumba za ibada. Ya mtu anaenda kwa kiongozi wake wa dini, kwa dini tofauti, lakini nisiseme vizuri au vibaya, kwa sababu hata kiongozi wa dini naye anatakiwa wamesoma. Kwa hiyo sio kila mtu ana upeo wa kusoma, saa nyingine unapotafuta huo msaada. Mwalimu anatakiwa awe wa kwanza kufundishwa jinsi ya kumtambua mtoto na kumsaidia. Kwa sababu unaposomea ualimu unasomea mambo ya saikolojia. Unasomea ambapo kumsoma mtu bila kuongea naye. Unapoangalia tu mwenendo wake tayari unajua huyu mtu ni wa aina gani na anahitaji msaada gani. Na tunaona kuna masomo ya elimu ya stadi za maisha ambayo sasa Tanzania inaendelea kuiwekeza katika mitaala, na najua kuna tafiti mbalimbali zinafanyika na vyombo husika vya vinavyosimamia elimu. Lakini pale ambapo binafsi mimi nimesimamia miradi tofauti ya elimu ya stadi za maisha, hasa ya elimu ya afya ya uzazi kwa watoto na vijana, tumeona hiyo elimu ambapo tumeshirikisha wazazi kuweza kutafakari, kujitambua wao wenyewe kwanza, kutambua wao walipotoka kama mzazi. Katika, unajua mzazi ni ke na me wamekutana. Kila mmoja ametoka katika malezi tofauti. Wewe umetoka umelelewa kijijini kwetu, familia yenu ya namna hii, na wewe mwenzako. Mnakuja kukutana pamoja, mnakuja na changamoto ya kwenu peke yenu, unaona? Kwa hiyo mnachofanya katika maisha yenu ni kutatua zile changamoto kwa pamoja, ukitambua kwamba mimi na majukumu tofauti na mwenzangu.
Ndio.
Mtoto kadhalika.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo matatizo lakini sasa mtoto ana majukumu lakini ana wajibu.
Atekeleze majukumu yake.
Lakini cha msingi katika masuala yote hayo ni kukubali kwamba wewe unaumia, tafuta kutoa maumivu yako bila kumuumiza mwenzako.
Ndio. Ndio. Asante sana, asante sana. Wakati nazungumza na mwenzangu kabla ya kipindi, akasema leo tutamchokoza Mwalimu Mabala kuhusiana na
Uandishi wa vitabu vyake.
Mabala the Farmer na Hawa the Bus Driver. Ni vitabu ambavyo vinavutia sana. Stori yake tuibie siri, Mabala yuko wapi ama ni kitu gani ambacho ulikiona mpaka ukaamua kuandika hivi vitabu viwili?
Sawa, kabla ya kufika hapa naomba kifupi tu, ndio riwaya yangu mpya ambayo inaitwa Love Bombs inaongelea haya ambayo Dr. Ellen alikuwa anaongelea, kwa sababu ni jinsi ambavyo maamuzi ya wazazi au mifarakano ya wazazi inavyoathiri watoto na mtoto anavyohangaika kufanya wazazi waendelee kupendana, kwa sababu wanaogopa sana watatengana, yeye ataachwa hana nani.
Mtoto.
Kwa hiyo inaitwa Love Bombs, inapatikana na naomba watu wasome. Na nimesema shida yetu tusia mtaalamu, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi Ni matokeo ya wazazi wa siku hizi.
Hicho ni cha Kiingereza hicho.
Kwa hiyo tunaposema mtoto wa siku hizi, kwa kweli vidole vyote vinanigonga mimi hapa. Sasa nikirudi kwenye vitabu vyangu. Hawa the Bus Driver ni rahisi. Hawa alikuwepo mwanamke mmoja maarufu sana miaka Oh, tuanze na Mabala, okay.
Tuanze na hii Mabala.
Mabala the Farmer, wakati nilikuwa nafundisha sekondari wasichana Kibosho na walimu Na walimu tulikuwa tunapewa shamba kidogo na sisi kulima, na ikienda kulima na mke wangu ikifika saa 4 hivi nasema imetosha tu jamani.
Kibosho Girls pale.
Nasema bwana usinitie uvivu. Kama wewe hutaki bwana sirudi nyumbani. Lakini makande sikula.
Kwa hiyo hiyo ni story yako.
Hiyo chakula chote, hiyo chakula chote mimi sikula.
Kumbe ni kitu ambacho
Kwa hiyo kitu cha kwanza vyote viwili nilitaka, kulikuwa hamna vitabu kwa ajili vidogo rahisi rahisi kwa ajili watoto wa sekondari.
Kwa ajili ya watoto kusoma.
Kwa hiyo nilitaka watu wasome, wacheke, wafurahi, waseme kumbe kuna faida ya kusoma Kiingereza.
Na hii ya Hawa the Bus Driver.
Hawa the Bus Driver alikuwa mwanamke mmoja maarufu sana miaka ya 70, alikuwa dereva wa UDA, hata ukiangalia hapa hii ni UDA. Na alikuwa maarufu sana, na alikuwa bonge bonge, na alikuwa hachezewi. Kwa hiyo ndio nilipata wazo, lakini Hawa sio yeye.
Na Hawa, lakini wewe mwanamke ulimshuhudia, yani ulikuwa kukutana naye?
Nilimshuhudia alivyotoa wanaume wote ambao alikuwa ananing'inia, anambishia, anazima nani, anaenda anawatoa, na msithubutu kupanda tena, mtaniona. Na hawathubutu, anapanda huyu, anaondoka. Kwa hiyo wazo lilitoka pale, lakini Hawa sio yule, lakini wazo lilitoka pale. Alafu katika kwa Mabala, lakini wakati ule walikuwa wanachukua watu wanawaswaga wanapeleka shambani, watu ambao hawana kazi, lakini hawajui kulima.
Kwa manake Kwa hizi
Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba ukulima naye una utaalamu wake.
Una utaalamu wake.
Na Mabala alidharau ule utaalamu, ndio maana akaonekana bwege mpaka mke wake akamwambia ukienda shamba tena talaka.
Hapa Mabala mwenyewe ndio.
Kuna Mabala mwandishi na Mabala mhusika.
Mhusika ameongezewa vitu.
Kwa hiyo Mabala alikuwa mhasibu. Aliporudia uhasibu wake mwisho wa kitabu alikamata mwizi wa kijiji. Kwa hiyo hana utaalamu ule na hataki kujifunza, ndio maana bwege, lakini kama mhasibu anafanya kazi vizuri.
Asante sana Mwalimu Mabala. Kwa hapo napiga story na Mwalimu Mabala, Mwalimu Richard Mabala, mwandishi wa vitabu na mtafiti wa maendeleo ya jamii, lakini pia Ellen Otaru ambaye ni mdau wa elimu kutoka Haki Elimu, tukijadili hapa kwa tumeweka hoja yetu mezani, wajibu wa jamii katika kuhakikisha mwanafunzi anapata elimu bora. Asante sana kwa kuungana nasi na nawashukuru pia kwa kuungana nasi. Wakati mwingine tutapata wasaa wa kuzungumza zaidi.
Nashukuru sana.
Tunahitimisha hivyo hoja mezani. Baada ya mapumziko ya takriban dakika 5, bilinge za michezo sehemu ya pili zinafuata.